Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kawaida Captain Fantastic huwa anapita katika sehemu mbalimbali, lengo kubwa ni kukutana na wadau na kuweza kuzungumza la kimichezo tu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, natambulika kama mkemia_tza, ni follow nami nitakufollow back, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Maeneo ya vijiweni ndo kuna stori nyingi sana, kuna wachambuzi wengi sana ambao wapo maeneo ya vijiweni. Nami Captain Fantastic lengo langu kubwa ni kupita katika vijiwe vyote na kuweza kuzungumza na wadau ya kimichezo tu. Lengo kubwa ni kujenga michezo yetu itoke wapi inaenda wapi na sehemu gani ambapo inaelekea. Leo niko maeneo ya Tabata Mwananchi na nimekuja kuzungumza katika kijiwe maarufu kabisa cha kahawa El Capitano hapa. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza, ni follow na mimi nitakufollow back. Tuenzetu kijiweni ukajue ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kutema cheche, watu wanaweza kuongea vizuri kabisa. El Capitano hapa. Siku zote huwa nakwambia kwamba stori nyingi sana za michezo zinatoka vijiweni, na kijiweni ndio sehemu ambapo tunakutana mimi pamoja na mashabiki kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. Na El Capitano jukumu langu kubwa kupita katika kila kijiwe ili kukutana na wanamichezo, wadau wa michezo, kuzungumza yale ya kimichezo tu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza, lakini usiache kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunatambulika kama Adventure247 Media, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Leo niko maeneo ya Tabata. Bwana hapa anapita Tabata wapi?
Mwananchi.
Bwana niko Tabata Mwananchi na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau, na lengo letu lile lile kwamba mpira wetu wa Tanzania unatoka sehemu gani kuelekea sehemu gani. Kemia, jukumu hilo ninalo kuweza kupita katika vijiwe mbalimbali kusudi kuzungumza la kimichezo, na leo tuko na mada moja adhimu kabisa ambayo imejitokeza kwa hivi za siku za karibuni, na kila licha ya siku za karibuni imejitokeza huko nyuma, suala la utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji katika timu zetu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara limeonekana likishamiri sana kwa wachezaji tofauti tofauti. Juzi tumesikia suala la Mkude, lakini kwa upande wa Yanga Afrika nao Lamine Moro, Sapong nao tumesikia utovu wa nidhamu ukiendelea. Ni kitu gani ambacho kinasababisha wachezaji hao kuweza kuwa na utovu wa nidhamu? Tutazungumza pamoja na ndugu zangu hapo nao washabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga vile vile wapo ndani yake. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawaida jo.
Naona asubuhi imekuwa njema kabisa kwako.
Fresh harage chapati.
Harage chapati. Shabiki wa Simba Sports Club.
Kinda kinda.
Hebu naomba nibariki jina lako kwanza.
Mimi naitwa Vincent Makere.
Almaarufu hapa Supu ya mawe.
Supu ya mawe. King of Love.
Bwana huyu jamaa anaita supu ya mawe lakini naona anapiga maharage asubuhi. Sasa sijui imekuwaje. Supu imekuwaje tena?
Inakera ya mawe ndo hamna za kipande hii.
Ya mawe hamna.
Bora nile maharage.
Au sio? Bwana, mada umesikia kuhusiana na wachezaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, baadhi yao kuwa na utovu wa nidhamu katika vilabu vyao.
Yeah.
Unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha wachezaji hao kuwa na utovu wa nidhamu katika hivi vilabu?
Unajua wachezaji kama wachezaji unaweza kuwa wako kambini, wako na makocha wao, sisi tuko huko hatuelewi kinachoendelea. Utovu wa nidhamu unaweza kutokana na jambo lolote linalotokea kule mazoezini au kambini kwa ujumla, au sio? Kwa hiyo sisi kama sisi mambo hayo tunatolea macho tu, hatuelewi, tunatoa poyoyo tu kama mashabiki fulani ni hivi, mara bange mara nini, sisi hatuelewi. Lakini siri wanao wachezaji kama wao. Wao kama wao ndo na siri ya. Kwa sisi kuwalaumu wale inakuwa ni vigumu kidogo. Umeona? Huwezi kujua kinachotokea huko. Kwa hiyo kama Mkude, lakini Mkude ni mara ya pili hapa. Mimi mshabiki wa Simba na yule mchezaji wangu.
Ndio.
Umeona? Yule pale mtoto naona kama anazingua. Umeona anazingua kabisa. Yaani kinachofuata hapo ni bakora tu. Bakora, wachezaji wako pale, tegemezi wapo, tunachapa mpira, mpira unaendelea.
Kwa hiyo unaona ni jitihada gani ambazo zichukuliwe na hii viongozi wa hivi vilabu ili kusudi kuondoa haya yanayosemekana ni utovu wa nidhamu?
Ya, ni kwenda na wachezaji sawa. Waridhishe wachezaji wao kwenye mishahara, kwenye nidhamu pia za wao wenyewe kuwafundisha kwenye mazoezi, pia nao wanatakiwa watumie nidhamu kuwafundisha. Umeona eh? Bila kukera, kwa kutokuwanyima namba. Wale wana nafasi zao za kucheza. Unapomnyima mchezaji namba wakati bado ni mchezaji mzuri, anaye kidogo anajisikia vibaya. Lazima utovu wa nidhamu unatokea hapo.
Kwa hiyo unaona kwamba hata mchezaji kama hana kiwango apangwe tu hivyo hivyo.
Kama hana kiwango hawezi kuwa pale.
Sasa kama hana kiwango na apangwe alafu anafanya utovu wa nidhamu kama huo.
Kama timu kubwa, Sikiliza, timu kubwa kama Simba na Yanga Haiwezi kusajili mchezaji wa ajabu ajabu ambaye hajielewi. Pale kuna yani wachezaji wote wanaweza. Unatakiwa kocha kama kocha unaangalia jinsi ya kumpanga kijana wako kwamba bwana, mechi hii atacheza hii kipindi cha kwanza au kipindi cha pili au mechi ijayo ndo ataanza, mambo yanaenda safi. Utovu kama huo unakuwa hamna.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, maarufu Supu ya Mawe, si ndio ndugu yangu?
Of course.
Maarufu Supu ya Mawe, na ametoka kumaliza kitu kama hicho kusema kwamba utovu wa nidhamu unasababishwa labda wakiwepo kambini viongozi na vitu kadha wa kadha, lakini pembeni yake yuko shabiki wa Yanga Afrika, si ndio bwana?
Naam.
Nibariki majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa George Kingo, AK yangu Kinyambe, AK yangu nyingine Virasta. Niko hapa Mwananchi kama mshabiki wa Yanga lialia.
Bwana, mimi nikuite jina gani hapa?
Wewe chagua, wewe uniite Virasta.
Virasta. Mimi nataka nikuite Virasta.
Nashukuru, yote majina yangu.
Ndugu yako huko amesema kwamba Mkude ni mchezaji mzuri, lakini imefikia muda sasa kama anazingua, yani kwa maana ya mara ya pili mfululizo anarudia kosa lile lile. Kwako wewe Michael Sarpong pamoja na Lamine Moro juzi juzi tu walitoka kusemekana kwamba wana utovu wa nidhamu na wakatolewa kambini. Wewe hili swala unalionaje kwa upande wako katika timu yako ya Yanga na vile vile katika soka letu la Tanzania?
Labda nigusie sana katika soka letu la Tanzania, sio kwa upande wa Yanga wala upande wa watani zangu Simba. Iko hivi, mchezaji kama mchezaji ni ajira kama ajira nyingine. Kwanza unatakiwa uitambue kazi yako na uithamini kazi yako kwamba mimi nakula kupitia mguu wangu, lazima niuheshimu mguu wangu. Kwa unapokosa nidhamu unakuwa unajinyima mwenye nafasi ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, aidha klabu kabisa ikakuweka pembeni kabisa kutokana na utovu wako wa nidhamu. Inatakiwa tuangalie mpira wetu. Kwa nini wachezaji wa kigeni wakija kwetu wana perform sana? Kwa sababu wanakuja wanachokifanya ndicho walichokifuata hapa. Tunashindwa kupata hata timu ya taifa ambayo ni nzuri kwa sababu ya utovu wa nidhamu wa wachezaji wenyewe. Hilo swala alipo kwa mwalimu wala alipo kwa kiongozi yoyote kwenye klabu. Wewe kama wewe mchezaji unatakiwa uitambue kazi yako na uithamini kwamba hii ndo kazi yangu inayonipa mimi maisha. Inabidi nipambanie na nipate jina au aidha nitoke hapa nilipo niende mbali zaidi kulingana na uwezo wangu nitakaoonyesha uwanjani. Iko hivyo yani.
Kwa hiyo wewe unaona ni swala gani? Kwa sababu umezungumzia kwamba mpira ni ajira yako na kazi yako na kila kitu. Kitu gani ambacho tufanye ili tuweze kutoa haya sasa mazongezonge ya utovu wa nidhamu katika hivi vilabu na hata taifa kwa ujumla?
Kifupi ni kwamba wachezaji wenyewe wanatakiwa wajitambue, alafu wajithamini, wasijishushe kwamba si tupo chini kwa sababu ya wageni wanaokuja kucheza kwenye taifa letu. Wajipandishe, wajue nini wanachokifanya uwanjani.
Lakini kwako wageni hao hao ndio wana utovu wa nidhamu. Hao hao wageni ndio wana utovu wa nidhamu.
Ni kweli tukiangalia sana, ukiangalia katika vilabu vyetu hivi viwili, sisi watani tuna wachezaji wa kigeni ambao ni wengi sana kuliko wachezaji wa kwetu wa ndani ambao tunatakiwa na wenyewe tuwape thamani, walau tungepata hata timu ya taifa ambayo inakuwa ni bora, ushaona. Kwa wageni wanapokuja hapa wanakuja na jambo lao moja tu, tunakuja kucheza mpira. Sasa mchezaji wetu sisi, labda wachezaji wa Kitanzania wanakuwa wanakosa ile nidhamu ya kujitambua kwamba kazi yao ni nini. Wanachukulia mazoea. Sasa unapochukulia mazoea kazi yako na mwalimu anahitaji kitu kutoka kwako, hiyo lazima uonekane wewe ni mtovu wa nidhamu. Wenzako mnapangiwa muda labda saa 2 muwe mshafika uwanja wa mazoezi. Wewe unakuja saa 5. Wewe ni kama nani kwenye klabu pale? Ikiwa kiongozi wako ameanza kufika saa 2 afu wewe mchezaji hujafika saa 2 kwenye eneo la tukio. Kwa utovu wa nidhamu unachangiwa nafikiri na wachezaji wenyewe kama wenyewe, yani kuto kujithamini na kujitambua kwamba kazi yao ni nini.
Tunaokomesha vipi sasa?
Kukomesha mimi nafikiri ni wao tu wakae chini. Hahitaji hata mwalimu wa saikolojia, wao kama wao wakae chini wajitambue kwamba mimi ni nani na ninafanya nini na nipo kwa ajili ya nini na watu wanataka image gani kutoka kwangu. Ndio uionyeshe kwa watu wako, na ndipo utapotengeneza mpira wako kuwa mzuri na watu wengine kukutafutia nafasi nyingine.
Bwana, huyu ni mdau wa Yanga na ametoka kumaliza hivyo kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu, lakini nimefika hapa nimekutana na mwenyeji wangu hapa, amenikaribisha kwa uzuri kabisa na nitaweza kuzungumza naye tena. Bwana, naomba nibariki kwanza majina yako.
Mimi naitwa Idi Musa na ni kiongozi wa vijana makao makuu, yani tawi la makao makuu Simba Sports Club, na Nitaka nisikize tu hoja yako ambayo utakuja nayo ili nikupe majibu ambayo yako sahihi.
Sawa. Tuko na mada ambayo inahusiana na utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania ambao wanaokuja, kwa maana tunaoita ni professionals. Wameonekana kuwa na utovu wa nidhamu. Wewe kama ukiwa mdau mkubwa na kiongozi mkubwa katika tawi lako, si unasema katika tawi lako, unaona ni sahihi kwa hao wachezaji au ni kitu gani ambacho kinasababisha hao wachezaji kuwa na utovu wa nidhamu katika hivi vilabu vyao?
Utovu wa nidhamu ni kutokuwa na discipline na kutokuwa na heshima na viongozi wako. Na tayari hii mimi naongea katika upande wangu wa Simba Sports Club. Hii Jonas Mkude kwa ndugu yangu aliyepita, hii ni mara yake ya ngapi? Mara ya tatu.
Sio ya pili.
Sio ya pili. Kumbukumbu zangu mimi ni mara ya tatu. Lakini ni mtu anakuwa kama hajitambui. Anajua hii ndio ajira yangu. Hii ndio inaniendeshea familia yangu. Baba, mama. Kwa sababu baba yake ashafariki. Amebakia na yeye, dada yake na mama yake. Lakini amekuwa ni mtukutu. Sababu yake nini? Tunatizama resource kubwa. Kuna watu ambao wanambeba Mkude. Mara ya kwanza kafanya kosa. Wametoka safari. Amerudi nyumbani, akachelewa kurudi kambini. Hiyo wakamuonya. Mara ya pili amekuja akamchezea kiongozi mkubwa Babla. Sio ni kitu ambacho si cha kuchezea chezea ovyo. Amekwenda akamfanyia vitu vya kumfanyia, wakamuingiza kwenye kamati ya maadili, wamemuonya. Amerudia tena, wamekwenda South Africa, wamecheza mechi ya kule, wamerudi. Lakini karudi mle mle, wamepewa siku moja akapumzikeni nyumbani, siku ya pili mnatakiwa mrudi kambini. Lakini amekwenda kukaa siku mbili nyumbani. Unatengeneza nini? Unatengeneza uzawa, unatengeneza kujulikana sana, unatengeneza nini? Simba sasa hivi imesheheni. Na ndio maana wanapokosa nafasi wanaanza kulalamika. Kuto kujituma, kuto kuwa na nidhamu, kuto kuwa na maarifa ya kichwa, kujua thamani yako ni ipi. Hicho ndicho kinachowasumbua.
Umezungumza vitu vingi sana na ni kwa mdau wa Simba mkubwa na kiongozi vile vile katika tawi lako. Kitu gani sasa ambacho tufanye kama Watanzania au kama viongozi ambao wanasimamia mpira wetu wa Tanzania ili kusudi kuondoa hili jambo ambalo linaitwa utovu wa nidhamu?
Ili nalijibia kutokana na uhalisia kiongozi wetu ambaye anaendelea nalo na kulifanyia mchakato, na mpaka sasa hivi ameambiwa apelekwe hospitali Muhimbili ende akapimwe kwanza akili. Inawezekana akili yake ikawa na shida, ndio maana imeshindwa kutolewa hukumu kwanza mpaka itolewe wapi? Atoke hospitali. Kwa swala la msingi tunamsubiria akitoka hospitali, viongozi ambao wameshamweka kwenye kikango wanatamka nini kuhusiana na huyu, kwa sababu sasa hivi hatutegemei kuwa na Mkude ambaye anakuwa na nidhamu mbovu. Tunategemea Mkude ambaye yeye sasa awe ni mwalimu ambaye ni katika kamati ya watu wenye nidhamu kwa wachezaji watu watano yumo Mkude, lakini yeye katika wenzake watano anawavunja nguvu wenzake, na imefikia hatua na wale wameinua mikono wamesema kwa Mkude sasa hapa basi tumechoka.
Bwana, au alikuwa ni mdau mwingine ambaye naye vile vile amezungumza kwa ukaribu kabisa kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji. Yanga na Simba kuna wachezaji ambao wenye utovu wa nidhamu, lakini pembeni yangu yuko mzee wangu naye vile vile atatupa baraka zake kuhusiana na swala hili la utovu wa nidhamu. Kumbuka kwamba niko katika kijiwe cha Tabata Mwananchi na kijiwe maarufu kabisa cha kahawa hapa stendi. Habari yako mzee wangu?
Ah, salama salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana, umeisikia mada yetu vizuri na kuhusiana na wachezaji ambao wenye utovu wa nidhamu. Ukiwa kama mdau wa soka ambaye umefuatilia kwa muda mrefu kabisa na masuala haya zamani sijui kama yalikuwepo.
Ah, masuala haya yalikuwa hamna, wachezaji wa zamani walikuwa wanajitambua.
Kwa nini wachezaji wa sasa hivi wamekuwa na utovu wa nidhamu sana? Unahisi tatizo limekuwa ni nini hasa?
Mimi nafikiri tatizo ni viongozi. Viongozi nao wanachangia. Kwa mfano kama swala la Mkude ili ninajirudia rudia unavyofikiri kama ni nini, kama vile anabembelezwa sana, yeye anajua zaidi. Kama yeye ni Simba ni ndogo, yeye ndio mkubwa zaidi. Ni kumweka pembeni tu kuangalia masuala mengine.
Kwa nini hasa sasa linajitokeza? Kwa sababu unaweza ukamweka pembeni Mkude akaibuka mtu mwingine tena. Sasa timu isitakuwa inaisha hivi.
Hapana. Yaani yule pale utakapomuondoa yule ndio itakuwa funzo kwa wengine. Mwingine kwamba nikifanya hivi itakuwa adhabu ni hii. Watakuwa wanajitambua. Yule ambaye anajitambua amekuja kwa ajili ya kazi, atafanya kazi. Na yule ambaye kama yeye anaona kwamba yule tayari kashachukulia ni mazoea, Kwamba yeye katoka yeye B mpaka akaingia Simba, sasa hivi anakaribu ni miaka 10 pale, kama vile mali yake. Sasa hawezi kunifanyia hivi fulani, huyu anamjua, huyu anamjua. Sasa anachukulia ni mazoea. Kwanza ungemweka pembezoni akajifunze zaidi, hata kwa muda wa miaka 2 nje huko anaweza akaomba bado kama yuko vizuri akarudi.
Huyu jamaa amesema kwamba mpira ni ajira na Mkude ana wazazi, ana ndugu ambao wanategemea kipaji cha Mkude ili kuweza kuingiza kipato. Sasa Simba itakapomfungia labda miaka miwili au kumuondoa miaka miwili, unahisi kwamba familia yake inaishi vipi sasa akiwa kama mchezaji?
Sina maana kwamba kumfungia, wamruhusu tu aende sehemu nyingine.
Simba hii kweli inaweza kumwachia Mkude kwenda sehemu nyingine?
Wanamwachia. Kwa nini wasimwachie? Kwani yeye ndio wa kwanza kutoka Simba?
Bwana Mkude anakuja Yanga, hivi jamaa watakuwa na hali gani?
Kwa jinsi Mkude alivyokuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba, labda kwa mabadiliko ya kikosi kwa sasa hivi labda huenda ikawa inawachanganya, lakini Mkude ni kama damu yao.
Sio yeye wa kwanza.
Sidhani kama anaweza kukubaliana na adhabu ambayo anaweza akapewa Mkude, labda akae miaka miwili nyumbani pasipo kushiriki kwenye soka.
Mimi hilo siamini.
Hiyo itakuwa ngumu hata kwa mashabiki wao.
Mzee unasema?
Mimi hilo siamini kwa sababu wametoka wachezaji pale wengi tu huko nyuma. Kachukuliwa nani Chuji, Simba bado inamhitaji, yuko kwenye perform. Kachukuliwa Osman China, Simba bado anamhitaji. Na bado Simba ilikuwepo na amefanya vizuri. Yeye Mkude nani asiondoke?
Kwa sasa mbona Simba wanaonekana kama bado wana imani nao, ndio maana wamempeleka hospitali kwenda kumwangalia.
Ni mchezaji mzuri, sikatai, ni mchezaji mzuri, lakini sasa hajitambui, atasababisha wenzake pale awaharibu.
Unahisi naye ataharibika pale kutokana na Mkude?
Wote tu wana ili vitu vya kulisi. Hivi ni vitu vya kulisi. Unavyoona hivi wenzako anacheza hivi na mbona mwenzangu kalala na mimi ngoja nilale.
Wewe unapewa nafasi labda mfano hii leo ya kuamua kesi ya Mkude ambayo iko mezani. Wewe kama wewe utaiamua vipi?
Mimi namruhusu tu bwana, wewe tunaachana naye kwa usalama, kwa haki zote, heshima bwana, tunashukuru hapo ulipofikia. Kaendelee na mambo yako na sisi tuendelee na mambo yetu.
Mimi nachoweza kuamini kwamba wachezaji ni kama Jona Gerald Mkude amejisahau kutokana na pale Simba amekaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Waswahili wanakwambia mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo yeye ameshaizoea Simba kama tu yani ni nyumbani kwake, anaingia anatoka, anafanya analotaka. Lakini kama angekutana na changamoto, endapo labda msimu fulani aliachwa akarudi, aliachwa akaonekana hivi, wakaachwa wakamrudisha, mimi nahisi angekuwa na nidhamu. Na ninaweza kusema kwamba kwa maamuzi ya kamati za Simba za nidhamu waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, ili Gerald Mkude apate fundisho, hata kama asipokuja kurudi Simba, basi hata huko atakapokuja kwenda ajue kuwa vitu hivi hawavitaki, kwa sababu kila mahali kuna utaratibu wake, kuna mambo yake. Kwa hiyo lazima ukiwa kama mwajiriwa wa pale ufuate nidhamu, kwa sababu hii ni mara ya pili utovu wa nidhamu. Ina maana ameshaizoea Simba na ndio maana anataka kufanya anavyotaka. Mimi binafsi natamani sana Mkude aondoke pale.
Wewe kama wewe shabiki wa Simba,
Natamani aondoke pale, aende kokote atakapojua yeye.
aende wapi? Hata Yanga.
Fresh.
Mkude kakuwa Simba, Mkude kazaliwa Simba, Mkude lejendari wa Simba. Mkude katoka timu B kuja timu A 2011 2012. Umeona? Kwa hiyo unaposema wachezaji waliokaa muda mrefu, hata wale wanakuwa kwa maingizo wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Mkude sasa hivi mimi ndo naweza nikasema mwenye timu ya Simba kutokana na miaka ambayo alioishi pale ndani ya Simba. Ana miaka takriban kama 10 au 11 hivi. Unaona? Kwa maana hiyo Mkude matatizo yake na klabu yake hajaanza pindi hii. Alianza muda mrefu sana. Kuna msemo tu unasema Mtoto mleavo ndivyo akuavyo. Umeona? Kwa hiyo Mkude ya matatizo ya kwanza sasa hivi kaanza muda mrefu. Kwa maana hiyo kipindi kile Mkude alipoanza matatizo, uongozi ulikuwa umchukulia action yoyote. Kwa hiyo yeye akajenga kitu kimoja kinaitwa mazoea. Kwa yale mazoea, hata kama leo nikifanya nitasamehewa tu. Kesho tena nikifanya nitasamehewa. Kesho tena nikifanya hivi nitasamehewa. Sasa kwa kipindi ambacho alikuwepo Mkude anafanya matatizo mengi, hata kifedha Simba yenyewe ilikuwa iko chini. Mimi nisipokuwepo katikati pale patayumba. Mimi nisipofanya hivi pale patakuwa hivi. Lakini kwa Simba hii ambayo ilianza kutengenezwa msimu wa 2017 mpaka sasa hivi, na Mo kidogo kuja kuweka mkono wake, kiukweli ninachoongea sio mimi, wapenzi, washabiki, wanachama wa mpira Afrika. Maana unaposema Simba huwezi kusema Tanzania, lazima uweke neno Afrika. Na naelewa blaza vizuri, lazima uweke neno Afrika, huwezi tu kusema Tanzania. Umeona? Lazima wamtaje Jonas Mkude. Hata sasa hivi hapa mimi ukiniamsha yoyote hapa, ukimwamsha sasa hivi, bwana nitajie midoa 5.
Simba
Sio Simba, ndani ya Tanzania.
Afrika.
Ndani ya Tanzania nitajie midoa 5. Mkude lazima utamweka.
Kwa hiyo maana iko Mkude ndo anacholingia sasa au ndo anachojivunia kama yeye.
Mkude anachojivunia cha kwanza kabisa, Mkude anajivunia uwezo wake aliokuwa nao. Ndio maana nimekuambia hivi, unavyoweka midoa 5 wa ndani, Mkude yupo. Wakabaji, kuna wachezeshaji na wakabaji, Mkude yumo. Unanielewa vizuri? Sasa Mkude kipindi kile anatusumbua, Simba ile ilikuwa kidogo hela haina. Na ndio tukopo wachezaji ambao tunaokota okota. Mimi nakumbuka kuna kipindi tuleta wachezaji kama 12 hivi kutoka mataifa tofauti tofauti. Tukatoka tukaenda Morogoro. Kuna sehemu wanaitwa Bigwa Sisters. Tulienda kule. Kwa hiyo kule lazima tunawachekecha ndio tunapata cream, lakini sio ile iliyokamilika. Unajua cream ipo iliyokamilika na cream tu ya ajabu ajabu. Ndio tukaokota mfano Method Mwanjali, tukaokota Javie. Umeelewa vizuri? Tukaja tukaokota kina Papindao. Umeona? Tukaja tukaokota sijui kina Mavugo, kina nani. Wengi wengi tukawa tumewaokota kusudi watu boost. Umeona? Lakini toka kipindi kile tunaokota wachezaji wale wanakuja mpaka wa kigeni. Unaona Kotei, Flaga, umeona bwana? Tuna Justice Majavi, wote wale wanavyokuja Mkude naye lazima anazima. Kwa maana Mkude anaona yale makosa mimi nakuwa naendelea nayo. Lakini kwa kipindi hichi Simba leo Mkude akiwa hayupo timu haisheki. Umeelewa vizuri? Chama leo anapokuwa hayupo timu haisheki. Kagere anapokuwa hayupo timu haisheki. Umeelewa? Boko anapokuwa hayupo, yani yoyote sasa hivi ndani ya Simba anapokuwa hayupo timu yafanyaje? Timu haisheki. Kwa sababu gani? Tuna wachezaji wengi na tuna wachezaji wazuri wenye viwango. Umenisoma vizuri? Kwa maana hiyo sisi kwa sasa hivi swala hili viongozi wao ndio wenye mamlaka. Na hata mchezaji analetwa na kiongozi na anatolewa na kiongozi.
Lakini maamuzi yanatoka kwa kiongozi, ila mawazo yanatoka kwa wananchi. Na lengo langu mimi la kupita vijiweni ili kukusanya mawazo yenu nyinyi. Wewe ungekuwa una kisanduku cha kutoa maoni yako ndani ya klabu ya Simba, kwa mfano labda kuna sanduku la kuweka maoni, wewe oni gani ambao ungeweka kuhusiana na swala hili la Jonas Mkude?
Naam. Mimi kama mpenzi na mshabiki, sio wa Simba tu, mimi mshabiki wa michezo yote. Umeelewa? Mkude binafsi mimi ningeomba wampe onyo la mwisho. Binafsi mimi kama mtu wa mpira, wanamuita Mkude, wanamuorozeshea makosa yake. Bwana toka tulipotoka mpaka tulipofika ni hapa. Bwana sisi tunakupa onyo la mwisho.
Onyo la mwisho.
Ndio maana nakwambia hivi, samaki mkunje angali mbichi, akishakauka akunjiki.
Kwa hiyo Mkude hawezi kukunjika.
Kimkunja anakatika tu. Umeelewa? Kwa maana hiyo wao wampe onyo la mwisho. Japo wanampa, unajua Mkude, hata sisi tunaongea tu mtaani, lakini hatujui Mkude nini tatizo ndani ya klabu. Mimi nakumbuka kama mwezi mmoja nyuma Mkude alisimamishwa mechi 15, lakini hawajatuambia viongozi tatizo nini. Yaani ingekuwa vizuri unajua kabisa tatizo la mtu, alafu ndio unakuwa unaongea kiwazi. Ah, kumbe Mkude kafanya hivi. Hata leo tunaambiwa hivi Mkude ana matatizo, lakini hatujajua Mkude ana tatizo gani. Mwisho wa siku halijawekwa wazi.
Halijawekwa wazi.
Kwa maana kitu kama hakiweki wazi blaza, huwezi kukiongelea.
Au tunarekebishaje tabia yake ili aje kuwa mchezaji mzuri? Tusimwache ili aje kuwa mchezaji mzuri. Jamaa amesema tumpe onyo. Wewe kwa nini unasema tumwache?
Nakwambia hivi, mjasiri siku zote haachi asili yake. Mchezaji huyu toka tumchukua na matatizo mengi haya alikuwa anafanya kila mara. Sema kutokana na kipindi hicho tulikuwa hatuna hela kuchukua wachezaji. Kwa hiyo tukawa tunamlea tu kwa sababu tutafanyeje, tukimtoa tutamweka nani? Lakini kwa Simba hii palipofikia sasa hivi Mchezaji yoyote anaweza akachukua na akacheza pale. Hata sasa hivi kasimamishwa mechi kama 15, Simba kulikuwa kuna mapungufu gani? Kulikuwa kuna pungufu gani?
Mapungufu
Hiyo nilitolea ufafanuzi, mapungufu hayawezi kuwepo.
Umeona bana? Mapungufu kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi ilipofikia, hata Mkude asipokuwepo leo hii hakuna pungufu lolote. Sio Mkude, mchezaji yoyote, awe striker, awe kiungo mshambuliaji au kiungo mkabaji au beki, akiwa hayupo Simba haina matatizo yoyote kwa sasa hivi.
unahisi kwamba Mkude akiondoka klabuni pale baada ya miaka miwili au mwaka mmoja hato kumbukwa ndani ya Simba?
Kukumbuka anaweza kukumbuka kwa sababu ni mchezaji ambao amelelewa pale toka kwenye academy ya Simba B mpaka akapandishwa kwenye A, kakaa kwa muda mrefu mpaka leo hii. Umeona bwana, kwa hiyo atakumbukwa kwamba ni mchezaji ambao amedumu kwa muda mrefu.
Yaani namaanisha kwamba nafasi ishashake pale katikati kwamba sasa anahitajika mtu kama Mkude. Watu wataanza kusema Mkude si aliondokaga tu hivi hivi, watu walimtimua kutokana na utovu wa nidhamu, lakini ndani alikuwa anakiwasha vizuri.
Yaani kiukweli mimi nakwambia kweli, narudia tena, kwa Simba hii tuliofikia sasa hivi hatuwezi kumkumbuka mtu kama Mkude, kwa sababu Simba atakuwa ipige hatua kuliko hapa tulipofika. Kwa hiyo kwa nafasi hii hapa tulipofika sasa hivi hapa, sisi hatuwezi kumkumbuka mtu kama Mkude. Tunataka mtu ambao zaidi ya Mkude.
Bwana Mkude ana hela kawaida.
Yaani brother, tunaposema Mkude ana hela tunamaanisha, na tunaposema hela ni ya kawaida ndio, lakini katika mchezaji gani ambayo tunasema ana hela hapa? Yaani tukitaja wachezaji watano wenye hela Tanzania, Mkude tunamwacha?
Hawezi kumwacha.
Hela ya kusumbua hapa Dar es Salaam anayo.
Kwa hiyo maana zile hela zake ndo
Hela ya kutoroka, yani nakujibu yani, ukitoa mfano wa Balotelli. Hela ya kutoroka kambini akaenda guest akaenda klabu anayo.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinafanya
Na kingine nilimsikia mchambuzi mmoja anasema wakati mwingine wachezaji au uchezaji unajua ni utumwa. Kazi ya uchezaji ni utumwa, si ndio? Yaani unaweza ukaenda Mwanza, si ndio? Ukarudi, ukakaa hapa wiki ya kwanza, ukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ukaenda Shinyanga, si ndio? Mshahara unaingia, bonus inapewa, wewe hutumii zile fedha zako, si ndio?
Zinakuwa zipo.
Zinakuwa zipo tu, zinaingia kwenye account. Kama umepata bonus inaambiwa kwenye account yako. Klabu inakulisha, inakuvisha, muda wote klabu inakuhudumia apart of mshahara wako. Hey.
Kwa swala la Michael Sarpong na Lamine Moro katika upande wako wa klabu ya Yanga, nao vile vile ilikuwa ni utovu wa nidhamu. Kocha Nasruddin Nabi aliwarudisha kutoka kambini kuwapeleka katika sehemu zao ambazo wapo wamepangiwa. Hili pia unazungumziaje ukiwa kama mdau wa Yanga?
Mimi sijaambiwa kwamba wana utovu wa nidhamu wamefanya makosa gani.
Ila una utovu wa nidhamu ndoka.
Upi, shehe? Yaani ndio maana nikakwambia brother, wakati mwingine hawa watu wa mpira wanafanya mpira kama siasa. Kumbe ni jambo ambalo liliko wazi. Si ndio?
Lamine Moro alikataa kwenda mazoezini wakati vipimo vyake kocha hakuvithibitisha.
Walisema watu wa habari ndio mnafahamu, mnajua kuliko hata sisi.
Aliongea naibu katibu nani, katibu mkuu Mfikirwa.
Kwamba alifanyaje?
Alisema kwamba kocha alimwambia kwamba japo unaumwa lakini hudhuria mazoezini uone ni kitu gani ambacho nafundisha ili ukirudi ujue wapi tumeishia na tunaendelea sehemu gani.
Sasa lakini brother, kwa kauli hiyo mtu ushaambiwa anaumwa anakujaje?
Lakini hakuhudhuria.
Yaani kauli mtu ameshakwambia mimi naumwa. Na wewe umekubali unaumwa lakini njoo. Bana, haiwezekani bana. Kama ni kauli hiyo mimi nasema haiwezekani. Yaani wewe mtu ushasema brother wewe unaumwa. Leo hutaweza kuja kazini. Bosi anakuambia njoo tu ukae tu uone namna tunavyohoji watu wanavyofanya kazi. Haiwezekani. Ndio maana nikasema naumwa kwa maana kwamba nahitaji kupumzika.
Timu yangu, siwezi kuzungumzia timu ambayo sio ya kwangu.
Tunazungumzia Tanzania, soka la Tanzania kwa ujumla.
Sawa.
Hebu tuzungumzie soka la Tanzania kwa ujumla, tukimjumuisha na Michael Sarpong, tukimjumuisha Lamine Moro na Jonas Mkude ambayo kwa karibu hivi matukio yao tumeyasikia ya utovu wa nidhamu. Wewe kama mdau wa soka unaona ni kitu gani ambacho wanajivunia hawa wachezaji mpaka kuonyesha utovu wa nidhamu katika vilabu vyao?
Unajua ukizungumzia kwenye swala la timu kama timu au ukizungumzia mchezaji, wewe shabiki unakuwa ni mtu kama wa pili hivi au watatu kumfahamu vizuri, lakini wa kwanza kabisa kumfahamu ni wale viongozi ambao wanakaa naye mchezaji. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaona kitendo hichi cha utovu wa nidhamu katika hivi vilabu linafanywa kwa makusudi au wachezaji wanakuwa wana matatizo ndani ya klabu au ni vipi? Yaani au wewe kwa jinsi ambavyo unaona ukiwa kama mdau unaona ni chanzo nini ambacho kinasababisha?
Yani kikubwa wao wenyewe kwanza watakuwa wajielewe. Wao wenyewe mchezaji kama mchezaji kwanza atakuwa ajielewe anafanya nini. Akishajielewa mchezaji, wa viongozi wawe na utaratibu wa kuwaekea mikakati ya kwamba huyu akienda kinyume na utaratibu huu basi wamuondoe.
Kusiwe na utaratibu wa kuanza kumng'ang'ania mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu kila ninapomuumba haumbiki. Basi watakuwa mtu uangalie ustaarabu mwingine wa kufanya.
Wewe ustaarabu gani ambao unahisi ukitumika utakuwa vizuri, utakuwa vyema zaidi katika klabu ya Simba?
Mfano kama Jonas Mkude. Jonas Mkude atakuwa kwanza wampe muda wa mwisho. Yaani wampatie kipindi kingine tena cha mwisho.
Kwa maana apewe onyo tena?
Ndio. Kwa nini nakwambia apewe onyo tena? Kuna utaratibu inasemekana atakuwa mpeleke hospitali. Kinachompeleka hospitali, wanataka wampeleke hospitali inavyosemekana.
Inasemekana au anataka wampeleke?
Bado sisi wengine bado hatujainani vizuri, ila tunavyosikia na waandishi wa habari na wengine wengine kwamba kuna utaratibu wa yeye kupelekwa hospitali. Mimi nikajua swala kupelekwa hospitali atapelekwa Mtukutu, kwa sababu kuna mtu wetu sisi pale ambao sisi tunajua muda wowote kinanuka.
Nani huyo?
Wanamjua wenyewe mzee wa Kukela. Sisi yule mzee wa Kukela nilivyosikia swala la mchezaji wa Simba, mimi nilipokaa niliposikia mchezaji wa Simba atapelekwa hospitalini, nikajua hapa moja kwa moja ni Mtukutu, kwa sababu Mtukutu vitu ambavyo anavifanya alikotoka huko na mpaka sasa hivi hapa tuko naye, huyu ndo anastahili kwenda hospitali. Lakini niliposikia kwamba jina ni Gerard Mkude, Gerard Mkude, huyu Jonas tena apelekwa hospitali kivipi? Sasa kama yeye Jonas Mkude anapelekwa baada ya kupelekwa Mtukutu, Mtukutu alikotoka alikuwa ni mtu mtukutu kweli, na vitu alivyokuwa anavifanya tena vya ujeuri, na mpaka sasa hivi kanyooka. Umenelewa? Kwa hiyo utukutu wake na vitu anavyovifanya sasa hivi uwanjani, umenelewa, wakili msomi anavyovifanya sasa hivi inakuwa ni burudani sasa kwetu, hususan mashabiki wa Simba inakuwa ni burudani, sio tena kero tena. Maana kuna kero ambazo alikotoka nako hizo ni kero, kwamba wewe unafanyiwa sabu ukitoka moja kwa moja unaenda moja kwa moja, unatoka nje moja kwa unachukua pikipiki unaondoka. Huo sasa ndio utovu wa nidhamu ambao wote sisi tunaona.
Niko Tabata Mwananchi na nimekuja kuzungumza pamoja na wadau, na mada yetu ilikuwa ni kuhusiana na utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wameonekana kuwa na utovu wa nidhamu na mengi yamejitokeza sana. Tumeona kwa upande wa Yanga Lamine Moro, Metacha Mnata pamoja na Michael Sarpong, lakini kwa upande wa Simba Jonas Mkude swala lake limeonekana kushika kasi zaidi kwa sababu limefika mbali kabisa mpaka kusema kwamba Mkude aende hospitali kupima afya. Lakini yote kwa yote, mambo mengi yanapatikana kijiweni na wachambuzi wengi sana wapo kijiweni. Kijiweni watu wazungumza mpira na mpira ndo maisha yetu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa ndani ya Adventure247 Media. Bwana, mambo vipi? Wema kabisa.
Poa poa, mambo vipi? Shwari mwana.
Unaona pita pita gazeti nini? Wanakutambua kama nani?
Lazima tusome magazeti kila siku asubuhi.
Kwa nini wasoma gazeti kila siku?
Ah, sijua nchi yetu lazima tuangalie michezo inakwendaje.
Nini kinaendelea au sio? Wewe ni mdau wa michezo kabisa.
Nini kinaendelea? Ah, kiasi kiasi, nafuatilia.
Timu gani wewe?
Mimi Tanzania sina timu
Hapana, huwezi kukosa timu wewe. Wewe Yanga bwana.
ila kidogo na uyanga uyanga, unajua.
Yanga ndani yake au sio? Sasa sikiliza kitu kimoja mwanangu.
Yeah.
Kitu kimoja hapa kidogo sana hivi. Kwa kawaida penalti tunapigwa nje ya 18, si ndio?
Naam.
Wewe unashauri vipi? Iongezwe mbele mita moja au ipunguzwe hivi?
Ah, pale pale.
Pale pale.
Pale pale.
Isogezwe au isipunguzwe?
Isisogezwe wala isipunguzwe.
Shabiki wa Simba mwanangu.
Mimi sasa hivi ya Simba.
Simba mnyama mnyama kabisa.
Yeah.
Sasa sikia, kwa kawaida penalti inapigwa nje ya 18, si ndio?
Yeah.
Hivi unashauri vipi sasa? Iongezwe mita moja au ipunguzwe mita moja? Kwa sababu unajua magolikipa wanaumiaga ujue.
Hamna. Ile ni kazi yake kudaka mpira.
Wewe unashauri nini?
Kwa hiyo yani yeye kuongeza juhudi, sababu siku zote unapokuwa unadaka ni kipa, lazima uwe makini na mwalimu umsikilize vizuri anayekufundisha.
Kwa pale pale nje ya 18.
Pale pale ndo karibu, kwa sababu ukiongeza ukirudisha nyuma tayari na kwa stance ni kubwa.
Yaani
Unajua ile goli kubwa lakini dogo kwa kipa.
wewe unaonaje mwanangu?
Ndio hivyo hivyo, yupo sawa.
Iongezwe ipunguzwe? Kwenye nje ya 18 pale pale ipigwe pale pale au ipigwe?
Ile pale pale.
Pale pale. Pale pale.
Pale pale.
Bwana noma mwanangu.
Poa.
Penati?
Inapigwa nje ya 18, si ndio?
Hapana. Ndani ya 18.
Wapi kumbe? Sio nje ya 18.
Hapana.
Umenidaka au?
Nakudaka.
Umenidaka mimi sasa.
Eh.
Oh, jamaa kaweza mwanangu. Oh, haina noma mwanangu. Kutoka maeneo ya Tabata Mwananchi leo nimekamilisha hivyo El Capitano hapo nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram hata kama mkemia_tza, ni follow na mimi nitakufollow back. Lakini leo nilikuwa maeneo ya hapa na umetoka kusikiza mbanga nyingi sana kutoka kwa wanamichezo na wameongelea swala kubwa sana la utovu wa nidhamu, lakini vile vile umepata kuzee extra time na umeona wadau wakitoa maboko sana. Nimewauliza swali moja kwamba penalti kwa kawaida hupigwa nje ya 18. Sio kweli. Penalti hupigwa ndani ya 18 na wao walichojibu umekisikia.
kuonyesha jinsi gani ambavyo hawana makini, lakini mmoja wao ameweza kukipatia kidogo, lakini sio kesi sana kwa sababu ni kijiweni na tunaongea mambo mengi sana. Usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana ndani ya Adventure247 TV. Kijiwe kilikuwa nyuma yangu hapa kama unavyokiona, wadau bado wapo wanaendelea kupiga story, kahawa za hapa na pale. Mimi Le Capitano namaliza hivi na narudi katika majukumu mengine. Mpaka wakati mwingine, salute.